Naitwa Paikunda Naburi, ni diwani wa kata ya Mawenzi. Jana tulikuwa na kikao cha wazazi ambacho katika kile kikao tulikuwa na NGO moja ambayo walikuja kuzungumza na kuwapa watoto semina pamoja na walimu. Kilichojitokeza pale ni kwamba watoto walisema kwamba huwa wanapewa pipi, na zile pipi ilionyesha kwamba zinafanya wanarudi nyuma kimasomo kwa sababu wanatoroka vipindi vya masomo, lakini pia haikuleta picha nzuri kwamba hizo pipi wanapewa kwa misingi ipi. Na ndio maana leo mwandishi wa habari unaona kwamba sisi tuko hapa na tumeamua kulifuatilia hili jambo kabisa ili tujue ukweli wake na kwa nini wanapewa pipi. Na tumefika kwa mzazi mmoja ambaye kweli huwa anawapa watoto pipi. Ameeleza kwamba ile anatoa ni sadaka, hana nia nyingine yoyote. Na yeye pia ni mzazi, ni mama, ana watoto, hawezi kufanya kinyume na kitu kingine. Na kwa tamaduni za wenzetu Waislamu huwa wana tabia ya kutoa sadaka, na hiyo sadaka unainuia jambo ambalo unalitaka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ametueleza vizuri, tumemwelewa, lakini tumemwambia kwa sababu hili jambo tayari limeshaleta picha ambayo sio nzuri, sisi tumemwomba asitishe hiyo hali mpaka aiache, kwa sababu dunia sasa hivi imebadilika, watu wamebadilika, watoto wamekuwa wanafanyiwa vitu vingi vibaya kwa kupewa zawadi ndogo ndogo kama hizo pipi, chipsi na vitu vingine ambavyo kwa kweli vina mvuto kwa watoto.
Kwa jina naitwa Heri Christopher, ni afisa elimu kata ya Mawenzi. Na leo tulikuwa tunafuatilia swala ambalo lilijitokeza jana kwenye kikao kwamba kuna wanafunzi ambao wanasoma miongoni mwa shule zangu wamekuwa wanapewa pipi, na leo tupo na uongozi wa kata na mheshimiwa mwenyekiti, mheshimiwa diwani na mkuu wa shule ili tuweze kujiridhisha ukweli wa jambo ambalo liliibuka kwenye kile kikao. Kama alivyoeleza mheshimiwa diwani kwamba tumefuatilia, tumefika kwenye nyumba ambayo watoto huwa wanapewa pipi na tumejiridhisha kwa kweli kwa watoto huwa wanapewa pipi pale. Lakini baada ya kumhoji yule mama tukiwa na timu ya nzima ya kata na uongozi wa shule, tumejiridhisha kwa kweli yule mama sio kwamba anatoa zile pipi kwa nia mbaya, kutokana na imani yake ya dini yake ya Kiislamu anasema huwa wanatoa kama sadaka kwa watoto. Tumemsikiliza na baadaye tumemshauri kwamba pamoja na anatoa kwa watoto kwa imani yake kama sadaka, lakini kwa namna moja au nyingine huku shuleni inatuathiri, kwa sababu kama mtoto ameshajua nikienda sehemu fulani napewa pipi, kuna uwezekano akaondoka muda ambao ni wa vipindi, akaenda akapewa pipi na akachelewa kurudi au asirudi saa nyingine kwenye darasani. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine zoezi hilo linaweza likawa linaathiri sana maendeleo ya shule. Kwa hiyo tumekubaliana na yule mzazi kwamba aache hilo zoezi, anaweza akatafuta namna nyingine yoyote ya kutoa sadaka kutokana na imani yake ili isiweze kutuathiri sisi huko shuleni kwenye ufundishaji.
Mimi naitwa Mwalimu Lawrence Addison Kisima, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Uhuru Manispaa ya Moshi, kata ya Mawenzi. Tulikuwa na mkutano wa wazazi jana tarehe 7 mwezi wa 12 2022, na kukawa kwenye hoja imeibuka ya kwa nini wanafunzi hawafanyi vizuri darasani. Ikaonekana kwamba kuna utoro ambao hawafiki kweli shuleni, lakini na mwingine ni utoro rejea kwamba darasani hawahudhurii vipindi. Sasa wakauliza hivyo vipindi hawahudhurii wanakuwa wameenda wapi? Kwa hiyo ikaonekana kwamba kuna baadhi ya wanafunzi ambao muda wa vipindi wao wanaondoka wanaenda nje ya shule huko maeneo ya Double Road, kuna mtu anawapa pipi huko, na sio pipi na biskuti, wakati mwingine anabadilisha badilisha, kuna king cake. Kwa hiyo ikawa kama ni ajenda, wazazi wanataka kujua kwa nini sasa huyo mtu anawapa kwa minajili ipi, na mpaka anaondoa anaharibu muda wa vipindi, wanafunzi wanakuwa hawawezi kuhudhuria masomo vizuri darasani. Kwa hiyo kwa lile wimbi lilikuwa limeendelea, ikatokea siku moja tukawaadhibu wale wanafunzi wote ambao wanaelekea kwa kuwakanya kabisa wasiende kwenye hiyo nyumba. Lakini wanafunzi bado, kwa sababu ni wanafunzi, wakawa sasa muda wa jioni wakitoka sasa wanaweza wakabadilisha ratiba, sasa wanaenda muda wa jioni baada ya kutoka. Lakini tukaona kama vile ile jambo haliendi vizuri, sababu kila tukipeleka taarifa kwa yule anayefanya hivyo, Ikaonekana kama vile amejenga chuki na shule, basi tukaliacha. Lakini sasa baada ya ajenda jinsi jana imekuja, mada imeamka jana, ikaonekana uongozi wa kata inabidi ifanye kazi kujiridhisha kwamba ni kwa nini huyo mtu bado anaendelea kufanya hivyo. Na leo asubuhi ndio tumeelekea mpaka pale, tumefika na kweli tumejionea kwa macho yetu kwamba ndivyo anavyofanya, lakini amekiri kwamba yeye anatoa kama sehemu ya sadaka ambayo ni siku ya Jumatatu, Alhamisi na Ijumaa. Na kweli leo ni siku ya Alhamisi na kesho ni Ijumaa. Kwa hiyo ametoa kama ni sehemu yake ya sadaka kulingana na imani yake. Lakini kwa sababu inaathiri wanafunzi wakati wa kujifunza wanatoroka, basi ikaonekana kama vile kata uongozi wa kata umemshauri kwamba aache hilo zoezi kwa sababu tunahitaji wanafunzi watulie na wasome, na yeye zawadi zake au sadaka yake isiwe ni chanzo cha kuharibu wanafunzi